Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Leo tunaleta darsa sifa sahihi za mnunuzi. Sifa sahihi za mnunuzi. Tumeleta darsa hili kwa sababu kununua ni ibada. Kununua ni ibada, na watu wengi tunateleza sana kwenye kununua. Sasa sifa za mnunuzi sahihi. Na tukisema kununua, wa kwanza kabisa wa kununua ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini yeye ana sifa zake za uungu, sio hizi tutakazozungumza. Mwenyezi Mungu ananunua. Naam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza katika Suratu Tauba aya 111. Mwenyezi Mungu anaeleza kwenye Surati Tauba aya 111, inna Allaha ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani Subhanahu wa Ta'ala, inna Allaha ishtara, Mwenyezi Mungu ananunua minal mu'minina, kutoka kwa wafanyabiashara waumini. Ananunua nini? Anfusahum, ananunua nafsi zao, ananunua miili yao, wa amwalahum, na anazinunua mali zao, bi anna lahumul janna, kwa kuwapa wale waumini pepo. Mwenyezi Mungu anafanya biashara na sisi, lakini hii sifa tunazozitaja hapa hazimgusi Mwenyezi Mungu wala hazimstahiki Mwenyezi Mungu. Hizi sifa ni mustahilun billah, ni mustahilu. Hizi sifa tutakazotaja ni sifa za sisi binadamu tunapokwenda kununua. Nimetoa ile aya ili kuonyesha kwamba kununua ni kitu kikubwa sana ambacho hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakifanya. Lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza kwenye Qur'ani kwamba watu wananunua pia, aliposema katika Suratul Baqara aya 16, Suratul Baqara 16, ulaika alladhina sharau dalalata bilhuda fama rabihat tijaratuhum wama kanu muhtadin. Ulaika alladhina, hao ndio wafanyabiashara wabaya ambao ishtarau dalalata bilhuda, wamenunua upotevu kwa kubadilisha na uongozi. Walitakiwa wawe na uongozi waondoe upotevu. Wao wameuacha uongozi, uongofu, wamechukua upotovu. Wamefanya biashara hapo, wamebadilisha. Kwa wamekuwa ni wabaya badala ya kuwa wema. Ulaika alladhina sharau dalalata bilhuda fama rabihat tijaratuhum wama kanu muhtadin. Hao ndio watu ambao wamenunua upotofu kwa kuuacha uongofu, haikuwa na faida biashara yao. Mwenyezi Mungu anasema fama rabihat tijaratuhum, haikupata faida biashara yao, imepata hasara. Wama kanu muhtadina, na hawakuwa ni wenye kuongoka. Hadithi ziko nyingi, tuchukue hadithi moja iliyosimuliwa na Jabir ibn Abdullah radhiallahu anhu. Jabir ibn Abdullah anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, rahimallahu abdan, amemrehemu Mwenyezi Mungu mja wake, amrehemu Mwenyezi Mungu mja wake, samhan idha baa, ambaye ni mstaarabu anapouza, ni mwepesi anapouza, ni mwadilifu anapouza. Samhan idha ishtara, na Mwenyezi Mungu amemrehemu mja wake Ni mstaarabu anaponunua, ni mwepesi anaponunua, ni mwadilifu anaponunua. Samhan idha qada, na Mwenyezi Mungu amemrehemu mja wake ambaye ni mstaarabu anapolipa deni, ni mwadilifu akilipa deni na ni mwepesi wa kulipa deni. Wa samhan idha qataba, na pia Mwenyezi Mungu anamrehemu mja wake ni mstaarabu anapodai deni lake, ni mwadilifu akidai deni na ni mwepesi anapodai. Hadithi hii imepokelewa na Bukhari na wengine. Kwa hiyo hapa nilipotaka mahalu shahid ni pale ni mstaarabu anaponunua. Kwa hiyo kununua kumetajwa kwenye hadithi na ziko hadithi nyingi. Sasa tutaje sifa za mnunuzi bora, sifa ambazo anatakiwa awe nazo mnunuzi. Ya kwanza, ikhlasu niyya. Ikhlasu niyya, awe na nia safi anapokwenda kununua. Ikhlasu niyya, awe na nia safi anapokwenda kununua. Naweza kusema Sungusungu, sasa kuna watu huwa wanakwenda kununua wakiwa na nia mbaya. Naam, wako watu wanapokwenda kununua huwa wanakuwa na nia mbaya. Mfano, na hii inatokea mara nyingi, sio mara zote, mara nyingi kwa watu wa jinsia mbili. Aidha anayekwenda kununua ni mwanamke au anayekwenda kununua ni mwanaume, lakini mara ni kwa sisi wanaume. Unakwenda kununua biashara kwenye duka fulani, wakati mwingine sio kwa kufuata kununua pale, ni kwa sababu ya ule binti yuko pale. Umeona shughuli hiyo? Sasa hapa umeanguka. Uwe na ikhlasu nia, uwe na moyo safi. Na kuna wakati mtu huenda kununua kuwaonyesha majirani zake kwamba yeye anaweza ananunua mifuko mingi, mfuko wa ngano, mfuko wa nini, mfuko. Wewe ni mnunuzi mbaya, unatakiwa uwe na ikhlas. Unakuta mtu mfuko ambao unaweza ukaziwia vilivyomo ndani visionekane upo na unauzwa bei nafuu, lakini kuna mtu ananunua mfuko unaonyesha nje, alafu anaweka sangara mle, alafu anaringa naye namna waone kwamba yeye sio mtu wa mchicha wala dagaa. Na hivi watu wako wengi sana. Sasa uwe na ikhlas, ufanye hilo kwa kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni sifa ya kwanza ya mnunuzi. Na mtaona ajabu kwamba mbona Sungusungu anatuletea vibano? Dini ina mambo mengi, ibada ziko aina nyingi. Ibada sio kusali tu, ibada sio kusali tu. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, an yakuna khaifan lillah, anapokwenda kununua awe ni mwenye kumwogopa Allahu subhanahu wa ta'ala, awe ni mwenye kumwogopa Allah. An yakuna khaifa lillah, awe ni mwenye kumwogopa Allahu subhanahu wa ta'ala. Huenda watu wakanunua wezi, na tumeona watu wakipigwa picha kwenye kamera, hasa akina mama tumewaona, na sisi wanaume tupo ndio. Kama kuna mmoja alionyeshwa juzi anaiba kwenye basi. Sasa kule asiniwizwa kwenye basi, lakini kwenye kununua mara nyingi tunakuwa hatumhofu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unakwenda kununua, unaingia supermarket, kumbe unakusudia na kuiba. Unanunua nguo za ndani kadhaa mpaka unavaa. Yani wengine tunaona kabisa wanavaa nguo za ndani. Yeye nijipime, nijipime, anachukua 4 5, zingine avaa. Muogope Mungu unaponunua wewe. Kununua ni ibada, awe hivyo. Unakuta mwingine ameenda kununua fungu la nyanya, lakini yule mwenye nyanya anatafuta chenji, anachukua nyanya anaongeza. An yakuna khaifa lillah, mnunuzi awe ni mwenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala.
Hiyo ni sifa ya pili. Sifa ya tatu, an yakuna samhan, awe ni mstaarabu. Unapokwenda kununua uwe ni mstaarabu, uwe ni mwadilifu. Umewakuta wenzako wametangulia dukani, usilete fujo, wewe ndio uhudumiwe kwanza. Hapana, ni kosa. Subiri uliowakuta. Mtu awe ni mstaarabu. An yakuna samhan, awe ni mstaarabu wakati anakwenda kununua. Unakuta mtu anakwenda dukani pale, anamkuta labda muuzaji ametoka labda amekwenda haja wala nini, basi ataporomosha maneno, huyu kijana ana tabia mbaya sana, ukija hapa mpaka umtafute mpaka ufanye nini, wakati ni mara moja tu au ni mara mbili tu. La, unatakiwa mtu awe ni samhan, uwe ni mstaarabu. Ukienda kununua uonekane ni mstaarabu, na hata kama unaenda kununua vitumbua basi kuwa mstaarabu. Unageuza geuza vitumbua, unageuza hiki, unageuza hiki, unageuza hiki, unageuza hiki, mpaka mwenye biashara anakasirika na biashara yake. Bwana, inakuwaje? Mtu anatakiwa awe ni mstaarabu. Unakwenda unashika biashara ya kitu ambacho kinaliwa na watu wengi kwa mkono wako, unashika unageuza. Mtu maandazi anachukua hiki kwa mkono, anaambiwa kijiti kiko hapo, nachukua tu moja. Sasa kuchukua moja ile anageuza geuza. La, mtu anatakiwa mnunuzi awe ni mstaarabu. Hiyo ni sifa ya tatu. Sifa ya nne, la yaqif wasata makani au la yaqif wasata tijara, asisimame katikati ya biashara ya mtu. Unapokwenda kununua ni kama vile mtu anapobisha hodi kwenye mlango wa mtu. Ukibisha hodi usisimame katikati ya mlango. Unabisha hodi ukiwa umesimama pembeni ya mlango. Hata mtu akifungua jicho lako lisianze kuona ndani mle, simama kando. Kwa hiyo la yaqifu wasata tijara, asimame katikati kabisa ya dukani, yani simama pembeni. Hiyo ni adabu. Na wenzako wakija wapate nafasi. Sasa wewe umejitandaza kabisa kwenye biashara ya mtu, na unakuta mtu mwingine kwenye biashara pale labda atapimiwa vitu vitano sita. Unaweza kumkingia mfanyabiashara biashara yake. Biashara zingine zinauzwa chini. Sasa kaa pembeni kidogo, kama kuna nafasi, kaa kando. Hiyo ni sifa ya mnunuzi mzuri. Sifa ya tano, tajannubu swakhti. Tajannubu swakhti, kujiepusha na maneno ya usengenyaji, kujiepusha na maneno ya upuuzi. Unapokwenda kununua, umekwenda dukani, umeenda wapi, umeenda gengeni, umeenda nani, fata kilichokupeleka. Usifike pale ukaanzisha zogo la mtaani. Umesikia leo nataka nikupe buyu. Inakatazwa kwa mnunuzi, hapana. Fata lililokupeleka. Usitoke ukaenda dukani ukakuta mnunuzi na muuzaji wana habari zao, halafu wewe ukatega sikio kusikiliza zile habari. La, tajannubu sukhti, swakhbi, tajannubu swakhbi, tajannubu swakhbi, ajiepushe na maneno ya porojo. Umeenda kunywa kahawa kwenye genge la kahawa, kunywa kahawa, zungumza maneno ya kheri, ondoka. Usikae hapo, ndio porojo, umbea wote uko hapo. Hayo ni makosa kwa mnunuzi. Sifa ya sita, ijtinabul kadhibi. Ijtinabul kadhibi, kujiepusha na uongo. Ijtinabul kadhibi, kujiepusha na uongo. Baadhi ya wanunuzi ni waongo. Anajua kabisa kwamba sukari dukani inanunuliwa pesa kadhaa, anajua kabisa, na hiyo hela anayo hapo. Akifika anaambia nimekuja, nimepungukiwa, sina bana, sina bana, leo nipige tafu bana. Hayo ni makosa katika ununuzi, ni makosa.
Kama utaomba akupunguzie bei, omba akupunguzie bei, lakini usiseme uongo kwamba leo bwana niko vibaya sana bwana, pokea tu hiyo, wakati hela unayo, ni makosa. Sifa ya tano, sifa ya sita, mnunuzi ijtinabul kadhibi, kujiepusha na uongo. Yuko mtu anakwenda anamwambia, nimekuja leo nimepata ile, unajua tokea jana sijala, wakati jana kala, inakuwaje? Unasema uongo. Anamwambia bwana, mimi nimekuja, ule mkate wako ulipa jana ulikuwa umeoza bwana. Sasa niletee uko wapi nirudishie? Bwana tuliutupa wakati waliula. Unatakiwa mtu ajiepushe na uongo. Sifa ya saba ya mnunuzi, talabu rizqi halali, atafute riziki ya halali. Talabu rizqi halali, atafute riziki ya halali. Na mfano ni kama hivyo, kuna wanunuzi wengine wanakwenda, amenunua tayari lakini anabadilisha bidhaa. Kama vile vile wako wauzaji wengine anakuuzia hivi, unaona hapa ni hivi, alafu baadaye anabadilisha maboksi. Wako hivyo, na wanunuzi wengine wako hivyo hivyo. Tafuta riziki ya halali unapokwenda kununua, usichukue kitu ambacho si halali yako. Na mifano watu wanayo, wanajua. Ehe. Kwa hiyo unapokwenda kununua utafute riziki ya halali. Moja, usilazimishe nyongeza. Niongeze bana, mimi kila siku nanunua kwako bana, yani wewe huna uteja, yani kulazimisha nyongeza ukapewa ni kosa kidini. Unaweza kumwambia ndugu yangu, hata siku moja hujanyongeza hata kiasi kimoja bana, na kila siku nanunua kwako. Basi bana. Lakini unakuta mtu anakasania kabisa kuongezwa, yani mpaka anakasirika. Wewe unaomba uongezwe bidhaa, mbona wewe uongezi pesa? Akwambia na yeye niongeze hapo shilingi 50, utamwongeza? Sifa ya nane, an yashtaria ma yuslihu lilbadani. Sifa ya nane, mnunuzi an yashtaria ma yuslihu lilbadani, anunue kitu ambacho kina manufaa kwenye mwili wake. Na hapa watu wengi tumeanguka. An yashtaria ma yuslihu lilbadani, anunue kitu ambacho kina manufaa kwenye mwili. Nikisema hivi si mnajua? Si mnajua bidhaa zinazonunuliwa hizi? Sina haja ya kuzieleza, ziko nyingi na mnazijua. Na mtu anaweza kununua bidhaa nzuri, akanunua sukari mfano, lakini asiende kuitengenezea pombe. Ndio ile ikhlasi, ndio ile kumwogopa Mwenyezi Mungu. Unaweza kununua asali, kumbe inaenda kutengeneza pombe ya wanzuki. Hili ni kosa. Ununue kitu ambacho kina maslahi kwenye mwili. Si unajua kuna watu wengine wanunua vitu vyenye kuwadhuru katika mwili, mnavijua nyinyi wote mnavijua. Kwa hiyo hiyo anakuwa umeanguka. Ukinunua kitu ambacho kina madhara kwenye mwili, ile ibada ya kununua ile imebatulika kwako. Hiyo ni ya nane. Ya tisa, taalumu ahkami shirai. Taalumu ahkami shirai, ajifunze hukumu za kununua. Ajifunze hukumu za kununua, kama jinsi tunavyojifundisha hukumu za kusali, hukumu za kufunga, hukumu za kwenda hija. Kununua kunahitaji mtu ajifunze hukumu zake. Kitu kimenunua, kitu kimeharibika, unatakiwa kurudisha ndani ya muda gani? Unanunua kitu na nini, unaweza kuomba risiti. Hivi vitu mtu lazima avijue. Kuna vitu vingine natakiwa uchukue risiti, shekhe, vitakuletea utata. Kwa hiyo taalumu ahkami shirai, ajifunze mnunuzi hukumu za kununua azijue. Halafu ya mwisho ya 10 katika sifa zake, alwafau bil ahadi, atekeleze ahadi. Alwafau bil ahadi, atekeleze ahadi. Wanunuaji wengi siku hizi tumekuwa hatuna ahadi, hasa wale wanaokula kwa mantilie. Wengi wanawasumbua sana mamantilie, wanawasumbua kweli. Anamwambia wewe ukimaliza tu chakula chako njoo mimi nitakupa hela yako.
Mama watu kamaliza chakula, anamwendea anamwambia subiri bana. Ulimwambia ukimaliza chakula njoo nikulipe, au umemwambia mimi nikitoka salati la asri njoo uchukue hela. Bwana umetoka msikitini nimekuja. Kwani huwezi kusubiri bana? Wewe mbona una kero ukidai? Tekeleza ahadi. Na pia katika kutekeleza ahadi muheshimu huyo. Wako watu wengine mama ntilia akienda kudai ama mabinti wanadai, unakuta anashikwa shikwa, anashikwa shikwa. Kwani ahadi yenu ilikuwa ni kuuzia chakula au ilikuwa ni kuuzia chakula na kumshikashika kumtomasa tomasa? Kwa hiyo kununua ni ibada, lakini ibada hii tunakosa sifa, ndiyo maana inapomoka, inadondoka. Kwa tuzingatie hizi sifa 9 ndio nimezileta, lakini wako baadhi ya wanachuoni wanasema ziko sifa zaidi ya 14. Mimi nimechagua hizi na ili tuvifupishe MB. Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.